Kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Ibrahim Abdallah Silima amejeruhiwa vibaya kwa kushambuliwa kwa mapanga na watu wawili wasiojulikana huko katika eneo la Daraja Bovu, Shehia Uholanzi. Majeruhi huyo amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Chumbuni akipatiwa matibabu kutokana na majeraha makubwa aliyopata mwilini mwake. Akizungumza na VOP TV, Ibrahim amesimulia mkasa huo na kueleza jinsi tukio hilo lilivyotokea.
Mimi ni mfanyakazi wa bodaboda. Jana usiku ilitokezea action moja, kuna vijana walitaka kuiba Honda pale maeneo madukani. Baada ya kuiba Honda, wale vijana katika kufuatilia fuatilia wamekimbia kwanza, wakarudi tena. Kwa hali mujibu ilivyoenda, ikatokea kama kapshari fulani hivi ya kuzozana kimaneno vipi. Kenda asubuhi wakanijia tena wale vijana, kuja akaanza kunivutia mapanga na kunigonga, wamenivunja mkono huu mmoja kulia, wa kushoto, na kwenye mgongo huko amenipiga panga jengine na kwenye kichwa hapa. Jana usiku walitaka kuiba Honda, washachukua washaondoka nayo, lakini walipoona bana hii jambo litakuwa kubwa, wakaona bora irejeshe Honda. Honda ina Vespa, wananijua watoto wa mtaani tu, wananijua vizuri tu, lakini ndio ile mambo ya mabifu wote watatu nawafahamu. Naishauri serikali itufanyie kazi vijana kama sisi tunakuwa tunadhulumiwa haki zetu, sababu ndo kama hivyo wanatumia nguvu, baadaye wanatuchinja na tuvunjia maisha yetu. Ndo kama hapa sasa hivi washanilostisha, wamenikata mkono mmoja huu, ndo kama hivyo. Naionya kwanza jamii usiku ndo hali ya maisha, lakini sio kutembea. Na pale madukani pale parekebishwe, sababu yale matuta ndo wanafanya watu kidogo akisimama, vijana wenye kazi zao wanakuja na mapanga wanavuta, mtu akikimbia anachukua Honda, hajakimbia anamchinja chinja, anachukua Honda waya. Askari jamii wapo, lakini kwa mida hii hapo inakuwa kidogo kama saa sita sita humo, sababu ndo pale pana kama mashimo shimo, lazima upunguze mwendo ukipita. Sasa yule mshikaji alipita jana, yeye alipita akapunguza mwendo, wale wakatoka kumvutia mapanga na kumfuata jamaa, yeye aliacha Honda Vespa kakimbia. Sisi tukawafuata wale vijana tukawaambia bana, hivi na hivi na hivi sivyo mnavyofanya, lakini katika kauli zao ile wao washafanya mambo yao, ndo wanajiona tena tayari ile.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia Uholanzi, Ismaili Juma Hassan, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza namna alivyopata taarifa.
Jina naitwa Ismail Juma Hassani, sheha wa sheha ya Uholanzi. Majira ya saa 5 kama na robo nilikuwa kituo cha polisi cha Monduli. Nilipigiwa simu na mwananchi mwema tu kwamba eneo la madukani kuna watu wamepigana mapanga, kwa hiyo sheha, njoo haraka sana. Na sikufanya ajizi, nilichukua bodaboda, nilifika eneo la tukio. Lakini nilipofika katika eneo la tukio, ushirikiano kidogo ulikuwa mdogo kupata taarifa zilizokuwa kamili. Kwa hiyo niliambiwa aliopigwa mapanga akapelekwa hospitali ya Chumbuni na wapigaji wamekimbia. Nilijaribu kuwadadisi kupata majina yao, lakini sikupata majina yao. Lakini niliondoka, nilikwenda hospitali. Kweli nilikuta mwananchi wangu yupo pale anapata huduma, ambaye amepigwa mapanga. Huyu mwananchi wangu ambaye amepigwa mapanga anaitwa Ibrahim Abdalla Silima, ana umri wa miaka 24, mkazi wa Uholanzi. Wapigaji mapanga wanatoka shehia Monduli, lakini hawafahamiki, na hizi taarifa tayari zimeshapelekwa kituo kidogo cha polisi cha Monduli kwa ajili ya kulifanyia kazi hao ambao wamehusika na hili tukio. Natoa wito kwa wananchi, yanapotokea matukio kama haya, manake basi mimi nahisi kama sheha yupo au hayupo, basi akija sheha nahisi mtoe mashirikiano makubwa ili ajue uhalisia wa hilo tukio. Lakini cha kusikitisha kwamba nimefika pale sheha, kila ninayemuuliza hajui, kila ninayemuuliza hajui, na wapo ambao manake wameshuhudia toka mwanzo mpaka mwisho wa hilo tukio.
Kwa hiyo natoa wito kwa jamii, linapotokea tukio kama hili, basi watoe ushirikiano mkubwa kwangu mimi au mtu mwingine yoyote ambaye anataka kupata zile taarifa kwa ajili ya hao watuhumiwa kupatikana kwa haraka sana. Chanzo kwa kweli mpaka sasa hivi sijakijua, manake kuna maneno tofauti tofauti tu yamejitokeza. Kwa hiyo sijajua rasmi tatizo lilikuwa nini mpaka huyu jamaa akapigwa mapanga. Watuhumiwa wako wawili.
Naye msaidizi Daktari Dhamana wa hospitali ya wilaya ya Chumbuni, Dr. Hashim Rajab Haji amethibitisha kupokea kwa majeruhi huyo na kusema kuwa hali yake inaendelea vizuri.
Leo tarehe 5 mwezi wa 5 nikiwa katika hospitali ya wilaya Chumbuni katika kitengo chetu cha emergency tumepokewa majeraha ambaye ameshambuliwa na watu wa kutumia kitu chenye makali. Majeraha, akipata majeraha katika mkono wa kushoto ambapo ilipelekea kukatika hadi mfupa wake. Majeraha jengine likiwa katika mgongo ambalo limeenda chini kidogo, pia akiwa na jeraha jingine katika maeneo ya kichwa. Majeraha hayo yalipelekea kumwagika kwa damu nyingi ambapo ilihitajika kushona majeraha hayo yote. Alhamdulillah, tumefanikiwa kushona na kuzuia damu yake isiendelee kumwagika, lakini pia tumemfunga kama ni ku dressing ili majeraha yaweze kukaa katika mazingira sahihi. Kilichoendelea ni kupatiwa dawa nyingine kwa ajili ya maumivu ama kuondosha maumivu na kupatiwa dawa za kuondosha tetanus, lakini pia kulinganisha na mkatiko uliopo katika mkono wake wa kushoto, imehitajika mgonjwa huyu tutamrufaa kumpeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kukutana na madaktari bingwa wa mambo ya mifupa na kuendelea na matibabu mengine kwa ujumla. Mpaka sasa hali ya mgonjwa iko stable, maana tunasema iko imara kwa sababu amepata huduma stahiki na kwa wakati stahiki. Laiti angalicheleweshwa kwa sababu ya jinsi alivyokuwa akimwaga damu, ingelikuwa tunazungumza jengine. So far mgonjwa ambaye amepata majeraha ya kumwaga damu nyingi hadi kupata kutibiwa na kuendelea kumkuta anaongea vizuri, manake ni la kushukuru kwamba tumeweza kumsave kwa wakati stahiki.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.